Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad min yawmina hadha ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Alhaqu jalla fi ulah pamoja na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala katika jalsa yetu ya tatu tuliweka azma ya kuzungumzia muathiratu siyam, mambo yanayoathiri funga, mambo ambayo mtu akiyafanya yanaathiri katika ibada yake ya funga. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki na uwezo wa kuyaelezea mambo hayo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu, tusitosheke tu na kwamba tunafunga ibada hii ya saumu, tujue pia tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunahifadhi hizi funga zetu na mambo mbalimbali yenye kuziathiri hizi funga. Fa inna siyama, hakika funga ndugu zangu, yuawidu almuslima ala alakhlaqi at-tayyiba, funga huwa inamzoesha Muislamu katika tabia nzuri. Wa yusahilu alayhi fi'la at-ta'at, kadhalika funga huwa inamletea wepesi mtu katika kufanya taa mbalimbali. Watajannuba almuharramati walmakruhati, kadhalika funga inamsaidia mtu katika kujiepusha na maharamisho mbalimbali na mambo machukivu. Wayuawiduhu alihsana ila almuhtajin, funga inamzoesha mtu kuwafanyia ihsani, kuwafanyia wema wale wenye uhitaji mbalimbali. Wayulayinu qalbahu lidhikri llahi subhanahu wa ta'ala, na funga huwa inalainisha moyo wa yule mfungaji katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kiujumla, Fawaidu siyami adhimatun wa kathira, faida za funga ni kubwa na ni nyingi mno. Wahiya fawaidu dhahiratun, nazo ni faida za wazi. Yaarifuha nnasu, faida hizi wanazifahamu watu. Fayadhharu ala swaimi, panadhihiri kwa yule mfungaji, min alkhawfi walkhashya, panadhihiri kwake yeye hofu na kule kuogopa, walqurbi min alkhair, na kule kujikurubisha katika kheri kunapatikana kwa yule mfungaji, ma kujikurubisha ambako la yadhharu ala ghairihi min almuftirin, hakudhihiri na hakupatikani kwa wale watu wengine wenye kufungua. Sasa hizi ni baadhi ya faida anazozipata yule mtu mwenye kufunga. Tunaona kwamba funga inamzoesha katika tabia nzuri, lakini kadhalika funga inamzoesha katika kufanya taati mbalimbali. Funga inamzoesha mtu kule kujiepusha na maharamisho na machukivu mbalimbali. Kadhalika funga inamzoesha mtu kuwafanyia wema wale wenye uhitaji. Kadhalika funga inalainisha moyo wa yule mfungaji katika suala la kumtaja Allah subhanahu. Lakini pamoja na faida hizi za funga, pamoja na manufaa kama haya ya funga, mfungaji anatakiwa atambue kwamba anna siyama, kwamba funga la yaati bihadhihi alfawaidi, funga haiwezi kumletea mfungaji faida kama hizi, wa hadhihi sifati alhamida, na funga haiwezi kumletea mfungaji hizi sifa nzuri tulizozieleza, illa, isipokuwa idha swanahu sahibuhu, ni pindi yule mfungaji atakapoilinda funga yake, amma yakhillu bihi, kuepukana na yale yenye kuiharibu funga. Kumbe ili mtu aweze kupata manufaa ya funga, ili mtu aweze kupata faida za funga, lazima ahakikishe kwamba anailinda funga yake amma yakhillu bihi, kutokana na yale mambo yenye kuiharibu funga. Fa innahu, hakika hiyo funga, sema shekhe, funga hii tunayoielezea, bimanzilati libasi, nafasi yake ni kama vile mavazi. Subhanallah. Fa innahu, hakika hiyo funga tunayoielezea, bimanzilati libasi, nafasi yake ni sawasawa na nafasi ya mavazi. Idha swanahu sahibuhu, pindi mwenyewe mwenye mavazi atakapoyalinda mavazi yake, wahafadha alaihi, na atakapoyahifadhi mavazi yake, satarahu, hayo mavazi yatamstiri, wa waqahu, na hayo mavazi yataweza kumlinda yeye, min alharri walbardi, kutokana na joto na baridi kali. Wa asbaha, na yatakuwa libasan safia, yatakuwa ni mavazi mazuri, ala jismihi, katika mwili wake. Wajammala suratahu, na hayo mavazi yataupamba mwili wake, wa hayatahu, na ule muonekano wake. Hapa shekhe anataka kututolea mfano wa funga na kitu ambacho twakifahamu katika haya maisha yetu. Asema fa innahu bimanzilati libasi, hakika hiyo funga tunayoielezea manzila yake, daraja yake, nafasi yake ni sawasawa na nafasi ya mavazi.
Idha swanahu sahibuhu, pindi mwenyewe mwenye mavazi atakapoyalinda mavazi yake, wahafadha alaihi, na akayahifadhi vizuri mavazi yake, basi satarahu, hayo mavazi yake yatamstiri yeye, wa waqahu, na yatamlinda yeye, min alharri walbardi, kutokana na joto kali na baridi. Wa asbaha, na yatakuwa libasan swafia, yatakuwa ni mavazi mazuri, ala jismihi, katika mwili wake, wajammala suratahu, na yatapamba muonekano wake, hayo mavazi yatapamba sura yake, wa hayatahu, na yatapamba muonekano wake. Ataonekana mtu nadhifu, ataonekana ni mtu ambaye yuko katika namna nzuri. Yote haya ni kwa sababu tu ya yale mavazi yaliyoyavaa. Lakini wa idha lam yuhafadh alayhi, na pindi huyo mtu mwenye mavazi asipohifadhi vizuri mavazi yake, basi taarradha lilkhuruqi washuquqi, atakuwa ameyaingiza hayo mavazi yake katika suala la kutoboka na kupasuka pasuka. Wataarradha lilawsakhi, na atakuwa ameyaingiza mavazi yake katika uchafu. Fa asbaha, yatakuwa sasa libasan mukhraqa, yatakuwa ni mavazi yenye kutoboka, mushaqqaqa, yenye kupasuka pasuka, mutawasikha, yatakuwa ni mavazi yenye kuchafuka. La yujammilu sahibahu, wakati huo sasa mavazi hayo yatakuwa hayana uwezo tena wa kumpamba mwenyewe aliyoyavaa, wala yaqihi, na wala hayawezi kumlinda, min harrin wala bardin, kutokana na joto wala baridi. Wala yasturu auratahu, na wala hayatoweza tena kustiri uchi wake, kwa sababu ni mavazi ambayo ni mushaqqaqa mukharraqa, ni mavazi ambayo yamepasuka, yamechanika chanika, kwa hivyo hayatoweza tena kuhifadhi hata uchi wake. Basi kadhalika siyamu, ni hivyo hivyo pia ibada hii ya funga, kama ambavyo tumeeleza mavazi na manzila yake na nafasi yake, basi asema shekhe, kadhalika siyamu, ni hivyo hivyo pia funga. Idha lam yasunhu sahibuhu, pindi mwenyewe yule mfungaji asipoilinda funga yake, amma yakhariquhu, kutokana na yale mambo yenye kuitoboa funga, wayudannisuhu, na kutokana na yale mambo yenye kuichafua funga, fa innahu, hakika hali ilivyo, la yufidu sahibahu, hiyo funga haitoweza kumnufaisha mwenyewe, hiyo funga haitoweza kumletea manfaa mwenyewe mfungaji, illa taaba, isipokuwa atakachokipata ni tabu, waljua, atapata kushinda na njaa, walatsha, na atapata kushinda na kiu. Kwa hivyo mtu asipoilinda ibada yake ya funga, akaona kwamba kufunga ni kujizuia tu na kula na kunywa, akawa afanya mambo mengine munkarati mbalimbali, anasema funga hiyo itakuwa ni mukharraqa, itakuwa imetoboka, mudannasa, itakuwa funga hiyo imechafuliwa. Na wakati huo sasa, la yufidu sahibahu, hiyo funga haitoweza kumletea faida mwenyewe mfungaji, illa taaba, isipokuwa atakachokipata huyo mfungaji ni tabu, waljua, atapata kushinda na njaa, walatsha, na atapata kushinda na kiu. Walihadha, na kwa sababu hii, yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Hakim katika Mustadrak yake, kadhalika al-Imam Ahmad ameipokea, kadhalika al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake ameipokea hadithi ambayo anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba rubba saimin, subhanallah, anasema Mtume rubba saimin, huenda mfungaji, rubba saimin, huenda mfungaji, Huenda mtu aliyefunga, hadhuhu, fungu lake analolipata, faida yake anayoipata, kitu anachokipata, min siyamihi, kutokana na kule kufunga kwake, aljuu wal atash, huenda kukawa kinachopatikana katika funga yake ni kushinda tu na njaa na kiu ya maji. Subhanallah. Rubba saimi, huenda mtu aliyefunga, huenda mfungaji, hadhuhu, fungu lake, kile anachokipata katika kufunga kwake, min siyamihi, huenda fungu lake analolipata kutokana na funga yake, aljuu, huenda ni kushinda tu na njaa, wal atshu, na kushinda tu na kiu. Wa rubba qaimin, na huenda mtu mwenye kusimama usiku kufanya ibada, hadhuhu, huenda likawa fungu lake katika qiyamul layl, huenda likawa fungu lake katika kule kusimama kwake usiku, asaharu, huenda akawa anakesha tu usiku. Subhanallah. Ndugu zangu, tuifikirie na kuitafakari vizuri hadithi hii. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme huenda mfungaji akawa hapati chochote katika funga yake isipokuwa ni kushinda na njaa na kiu, na huenda mtu mwenye kusimama usiku kufanya ibada huenda akawa hapati chochote isipokuwa apata kukesha tu usiku? Limadha? Kwa sababu gani anatuambia hivi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Liannahu, ni kwa sababu huyo mfungaji ambaye kafunga lakini mwisho wa siku alichoambulia ni kushindana njaa na kiu. Huenda huyu aliyesimama usiku kufanya ibada mwisho akaambulia kukesha. Liannahu, ni kwa sababu yeye lam yasum siyamahu, hakuilinda funga yake. Liannahu, ni kwa sababu yeye mfungaji lam yasum siyamahu, hakuihifadhi funga yake, hakuilinda funga yake. Amma yajibu saunuhu anhu, kutokana na yale ambayo inapasa kuilinda funga na mambo hayo, wa hifdhuhu minhu, na kuihifadhi hiyo funga na mambo hayo. Faswaimu, yule mfungaji, alladhi, mfungaji ambaye yutliqu lisanahu fil kalami almuharrami, anauachilia ulimi wake katika maneno ya haramu, min ghiba, katika masala ya kusengenya, wa namima, na kufitinisha, wa shataim, na kutukana, wa kulli kalamin qabihin, na anauachilia ulimi wake katika kila maneno mabaya. Hadha, mtu kama huyu aliyefunga na akawa anauachilia ulimi wake katika mambo mbalimbali mabaya, huyu kad kharaqa siyamahu, huyu ameitoboa toboa funga yake. Subhanallah. Hadha kad kharaqa siyamahu, mtu huyu ameitoboa toboa funga yake. Wa mazzaqahu, na ameichanachana funga yake, bilisanihi, kwa ulimi wake. Fala yakunu lisanu saiman, ulimi wake hautohesabika kwamba umefunga, illa, isipokuwa utahesabika umefunga, idha hubisa an kulli kalamin muharramin, pindi utakapozuiliwa kuepukana na kila maneno ya haramu. Wastamalahu, na akautumikisha ulimi huo, sahibuhu, mwenyewe mwenye huo ulimi akautumikisha bidhikrillahi, kwa kumtaja Allah subhana, wa tilawati alqurani, akautumikisha ulimi wake katika kuisoma Qurani, wa tasbihi, akautumikisha ulimi wake katika kumsabih Allah subhana, wal amali salih, na akautumikisha ulimi wake katika matendo mema. Hadha alladhi yatanasabu ma'a as-saim, haya ndiyo mambo yanayoendana na mfungaji. Kumbe mtu aliyefunga, ili funga yake imletee manufaa, tunataraji awe ni mwenye kuendana na mambo haya.
Kafunga lakini amtaja Allah subhana, analeta adhkari mbalimbali, analeta tasbihi mbalimbali, anasoma Qur'ani, anajipinda katika amalu saliha. Anasema hadha alladhi yunasibu ma'a saim, haya ndiyo mambo ambayo yananasibiana na yule mfungaji. Wa ma ghairi saim, kadhalika mambo haya yanafungamana hata na yule ambaye hakufunga. Walakini saim, lakini mambo haya kunasibiana na mfungaji, lakini mambo haya ya kusoma Qur'ani, ya kuleta adhkari, ya kuleta tasbihi, mambo haya kufungamana na mfungaji akad yanatiliwa mkazo zaidi kuliko yanavyotiliwa mkazo kwa kule kufungamana na mtu ambaye hakufunga. Wakadhalika swaim, pia vile vile mfungaji, alladhi yutliqu nadharahu, ambaye anaachilia macho yake fil harami, katika kutizama mambo ya haramu. Fala yaghudhu tarafahu an muharrami, mtu akawa hainamishi macho yake kuepukana na mambo ya haramu. Yakhruju ila majami'i nisa, aidha akawa mtu kafunga lakini anatoka anakwenda ila majami'i nisa, kwenye mikusanyiko ya wanawake ambao hawako katika hali ya stara. Wa ila mahallati alfitna, mtu akawa anakwenda katika sehemu mbalimbali zenye fitna. Wayumattiu nadharahu, akawa anayastarehesha macho yake binadhri lharami, kwa kule kutizama maharamisho. Au yajlisu fi baitihi, au mwingine aweza akawa amefunga lakini akaa nyumbani mwake. Wayaftahu, kisha anafungua ala shashati tilfiziyuniya, anafungua ile skrini ya TV yake. Fataatihi min Auruba, kisha yanamwijia yeye, wanamwijia yeye kutoka nchi za ughaibuni, Europe, Ulaya. Wa min kulli mazbala, na kutoka katika kila aina ya dampo. Mazbala ni zile sehemu mbaya mbaya za kutupa takataka, yakawa yanamwijia yeye kutoka sehemu hizo fil alam, kutoka katika sehemu mbalimbali katika ulimwengu. Mimma yubathu fiha, katika yale mambo machafu yanayowekwa humo katika TV. Min al-uhri, katika masala ya zina, wal khalaa, masala ya maadili mabaya, ufisadi, wal majhuni, na masala ya mambo ya upotoshaji, wasuwari al-ariya, akawa anatizama sura ambazo zipo katika hali ya uchi. Wayajlis, akawa anakaa, yandhuru fi hadhihi shasha, anatizama katika hiyo skrini yake mambo kama haya. Wa huwa saimun, na hali ya kuwa yeye amefunga. Hadha, mtu kama huyu ambaye kafunga na anatizama mambo kama haya, anasema hadha la yabqa lahu siyamun, mtu kama huyu haijabaki kwake yeye funga yoyote ile. Walakin yabqa lahu ju'un, lakini kinachobakia kwake yeye, hata kama ataiambia jamii amefunga, kinachobakia kwake yeye, anasema shekhe, ju'un ni njaa, wa atshun na kiu, wala yabqa lahu siyamun yanfa'uhu, na haitobakia kwake yeye funga ya kumnufaisha inda Allahi subhanahu wa ta'ala, mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Wakadhalika swaim, pia vile vile mfungaji, alladhi, mfungaji ambaye la yasunu sam'ahu, halindi masikio yake, haifadhi masikio yake, amma harrama Allah, kutokana na yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fayastami'u ila al-aghani, mtu aweza akawa anasikiliza nyimbo zinazohamasisha katika maasiya, wal kalami al-batili, mtu akawa anasikiliza maneno ya batil, wasabab walghiba, mtu akawa anasikiliza matusi, akawa anasikiliza mtu anasengenywa, wanamima, akawa anasikiliza mtu anafitinishwa. Hadha kadhalika, mtu kama huyu lam yasimi as-sawma alladhi yanfa'uhu, Hakufunga funga ambayo itamnufaisha yeye inda Allahi subhanahu wa ta'ala, mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Wa innama sama sauman, na hakika mtu huyo amefunga funga ambayo la faidata lahu fihi, hakuna faida yoyote ile anayoipata katika funga yake. Wa in kana, japokuwa mtu huyo la yu'maru bil i'ada, haamrishwi kisheria kurudia funga hiyo, liannahu, kwa sababu yeye fi dhahir, uwazi hivi katika hali ya nje, muonekano wa nje anaonekana saimun, kafunga, walakinahu laisa lahu ajrun, lakini yeye katika hiyo funga yake ambayo wazi watu wanaona amefunga, kwa sababu tu hali, kwa sababu tu hanywi, lakini anafanya maasi ya mengine, japokuwa dhahiran watu wanaona amefunga na haamrishwi aje alipe funga hiyo, lakini anatakiwa atambue kwamba laisa lahu ajrun inda Allahi subhanahu wa ta'ala, hakuna malipo yoyote yale anayoyapata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wasiyamuhu hadha, na funga yake hii, siyamun mumazzaqun, ni funga yenye kuchanwachanwa, mukharraqun, ni funga yenye kutobolewa tobolewa, la yasturu auratahu, haitoweza kustiri aibu zake, wala yujammilu hayatahu, na wala haitoweza kumletea uzuri katika namna yake, wala yudfiuhu min albardi, na wala haiwezi kumpa joto kutokana na baridi, wala yaqihi min alharri, na wala funga hiyo haitoweza kumlinda kutokana na joto kali. Innama huwa saumun muhalhalun, innama huwa, hakika funga hiyo asema shekhe, saumun muhalhalun, saumun muhalhalun, ni funga yenye kupuuzwa, ni funga ambayo ni muhalhalun, ni funga yenye kupuuzwa, ni funga yenye kukosa nguvu, ni funga dhaifu, bali funga yenye kuchakaa, la yanfauhu, haimnufaishi mtu huyo. Falwajib ala saim ayuha alikhwa, ndugu zangu, jambo la wajib kwa yule mfungaji, ayatadhakkara hadhihi al-umura, ni yeye kuyakumbuka mambo haya, wa ayuhafidha ala siyamihi, na ailinde funga yake. Fa in sama batnuhu, kama litafunga tumbo lake, ani sharabi wa taami, kuepukana na vinywaji na vyakula, basi kadhalika falyasum lisanuhu, ni ufunge pia ulimi wake, anil kalami almuharrami, kutokana na maneno yenye kuharamishwa. Liyasum nadharuhu, ni afunge pia macho yake, anil nadhari almuharrami, kutokana na kutizama maharamisho. Waliyasum sam'uhu, masikio yake kadhalika ni yafunge, an simai almuharram, kuepukana na kusikiliza haramu. Fayasumu bikulli jawarihi, afunge kwa viungo vyake vyote, an kulli ma harrama Allahu subhanahu wa ta'ala, kutokana na yote aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa ta'ala. Waqad arshada an-nabiy, na hakika ametuelekeza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ila kafi lisani anil haram, kutokana na kuzuilia ulimi na maharamisho, hata mpaka walau anna ahadan takallama alayhi, hata kama mtu atazungumza kwako wewe akakwambia maneno mabaya kweli kweli, hukuwahi kuambiwa tangu umezaliwa, hali ya kuwa umefunga. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa kuchunga kwamba kama na wewe utamrudishia hayo maneno, funga yako itakuwa ni habaan manthura, hukupata chochote katika funga yako. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelekeza kwamba hata kama atatokea mtu hali ya kuwa umefunga akakupiga wewe, akakutukana wewe, akasema maneno machafu wewe, huruhusiwi kumrudishia. Badala yake unatakiwa umkumbushe, umwambie ana swaimun. Anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, fa in sabahu ahadun, kama huyo aliyefunga atatukanwa na mtu yeyote yule, au qatalahu, au akatokea mtu akampiga hali ya kuwa amefunga, faliyaqul, yeye ni amwambie tu, inni saimun, inni saimun, mimi ni mtu ambaye nimefunga, mimi ni mtu ambaye nimefunga. Na amesema hivi kwa sababu gani?
Anamaanisha kwamba laula anni saimun, kama ningekuwa mimi sijafunga, la radattu alaika, ningekurudishia wewe kama haya unayoniambia, lakini kwa sababu nimefunga naogopa mimi nisije nikaharibu funga yangu. Ayuha alikhwa ibadallah, tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kujilinda na mambo haya yenye kuharibu funga, ili tuweze kupata salama katika funga zetu, tuweze kunufaika na ibada hii ya funga. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.